Hali si shwari kwa baadhi ya wananchi wa kijiji cha Marimbani, kitongoji cha Bungara, mara baada ya kukatiwa kwa minazi yao na wakala wa barabara mjini na vijijini TARURA. Baadhi ya wenye minazi hiyo wameeleza kwa hisia kali athari walizokumbana nazo kutokana na kukatwa kwa minazi yao, ilhali ndio wanayoitegemea na bila ya kupewa fidia yoyote.
Na maarufu naitwa Mjumbe. Nimekuita kwa hali ya hapa ilivyofikia kukatiwa minazi yangu 15 na mahala pangu ndipo ninapotumia mambo yangu yote hapo. Kwa hiyo na hakuna fidia, hatukuambiwa aina yoyote. Sasa naomba serikalini hapo, mkurugenzi mkuu wa wilaya, kwa mambo haya niliyofanyiwa, iliyofanya mbunge, diwani, tuliofanyia ndio mambo kama hivi, kweli inastahiki bila kupata fidia? Na hili na hii njia wametukuta hawa watu kututolea barabara hii kwa kutumainisha kwamba kwa kujenga barabara na daraja sawa, na mengi na mengi tumesema katika baraza hili. Na hii baraza haikuanza, hii barabara haikuanza leo wala jana, imo mpaka ofisini petu pale imo barabara hii. Tuliambiwa wakati watapokata tupate fidia kwa mwaka hiyo, sio leo wa jana na hawa. Ikazuilika, ina muda mrefu barabara ina muda mrefu sana, takriban kama miaka 10. Manake mwenyekiti alikuwa na mimi nilikuwa wakati huo ni mjumbe wa nyumba 10. Alikuwa Hussein Mgeni. Na mwenyekiti na katibu Biti Fatuma Mashi mtendaji, na tumeandikishana pale minazi, tunakubaliana, lakini kutolewa kwetu tupate fidia na isikate mpaka tupate ile fidia yenyewe. Tulikubaliana nayo hapo. Sasa hawakutoa, ndio minazi imekaa mpaka muda huo karibu miaka 10 leo. Juzi ndio imekuja timu nyingine hii hapa, ndio imetulazimisha, imekuwa ndio imekatwa na hatukupata fidia vile vile. Na hayo hapo nimesema katika baraza hilo walipokuja hawa akasema ndio kama ulivyotaja, mimi mtu mzima hali yangu kama na miaka 90. Tuliochaguliwa miaka hii tuliokuwa naye na tumemuona juhudi yake, alhamdulillah, tunamshukuru. Sasa na kwengine kule pande za Mkuranga, pande za Kimanzichana, wapi sijui mote mnakatwa mibibo na nini, panalipwa. Juzi hivi imesimama bunge pale imelipwa, tumesikia humu katika nini. Sasa ikawa mafia, ikawa mnazi si mali kweli, itakuwa haiwezekani. Na sisi tunaomba fidia kwa hali yangu naona ndio mambo kama hivyo. Tuna watoto, tuna wajukuu, tunasomesha. Leo mnazi mmoja, mimi mnazi wangu imekatwa hiyo minazi 300, minazi 13, 14 nimeangua hapo kwa kuwahi kwamba niziwahi mwenyewe nizipate bila kuingiliwa, nimepata nazi 200. Haya 200 kwa kila nini miezi miwili 200 ngapi? Kwa hali hii ndio hapo mama asikie, mama mlezi. Basi sina
Jina Sheikh Musa Mohamed Hussein, kijiji cha hapa Marimbani, kitongoji Bungara. Tumepata maafa yetu ya kukatiwa minazi yetu bila ya malipo kama alivyozungumza mzee wetu. Kwa hiyo mimi sikitiko langu ni moja tu, kwa nini hatupati malipo fidia? Mkataji minazi huyu analipwa, mpiga rangi analipwa. Leo sisi wenyewe hatulipa hata fidia, vipi? Sana tunaona uchungu. Mimi hapa nilipo nina miaka kama 75 sasa hivi, ndio inanisaidia hii minazi baina ya mimi na watoto wangu. Sina pengine, sina kazi, sina lolote, na mpaka sasa hivi naumwa, hali yangu kwenda hospitali nashindwa, miguu yangu yote inaniuma na kiuno changu. Aniuguza nani kama hiko niguza hii minazi yangu inanisaidia? Ikitokea kodi humu tunalipa kwa minazi hii, kuna mchango serikalini tunalipa. Jana kuna kuja mchango wa shule, watu wajitolee, asiyoweza tunauza nazi tunapeleka pale tunalipa.
Maendeleo yetu tupate. Sasa leo zao letu tunategemea ndio hili linaondoka. Yamekuja maafa ya Mwenyezi Mungu mwenye akatuletea minazi hapa imedondoka hapa, mijiti nini. Mimi nina kijumba changu najenga kile pale cha tofali. Nimevunjiwa, umedondoka mnazi, sio nimevunjiwa. Umedondoka mnazi, umepiga kiwambaza kimoja. Nimekwenda kwa mtendaji, nimekwenda kwa mwenyekiti wa kitongoji, wote kupita kukanyaga hawakupita. Tumeandikisha majina, mtaitwa mpaka leo. Na mimi sina mengi zaidi baada ya hayo. Mbunge asikie, mwenyekiti wa wilaya asikie, haya viongozi wote, mbunge, sileke nani, mwenye mkuu wa wilaya, mkurugenzi, wote mbunge.
Jina naitwa Hussein Mohamed Hussein. Hapa kuna siku katika mwezi wa 5 au wa 6 ulikuja uongozi kutoka wilayani. Tukakaa kikao hapa kuhusu habari ya kukata kwa minazi. Na tukaulizana kuhusu habari ya fidia. Tukachuana katika habari ya fidia, wao wakasema hawawezi kutoa fidia aina yoyote. Sasa tukachuana, mwisho wake wao wakasema kwamba huu mradi umetoka benki ya kimataifa, benki kuu, kwa mradi huu daraja barabara inajengwa na benki. Sasa wakatuambia kama hamkiukataa huu mradi unarudi kwao benki. Sisi tukakaa kama kikao, wazee na ndugu hapo wote waliokatiwa minazi, tukaambizana kwamba tusiurudishe huo mradi, wa watu wengi utawasaidia, isipokuwa sisi turuhusu, na baadaye sisi tutamuita mwandishi habari tusikilize kero zetu, atusikilize kero zetu. Ndio tukakubaliana, hatukuweza kupingana na serikali. Makubaliano wetu wao hatukukubaliana kwamba kateni sisi mtatulipa au hamtulipi, isipokuwa tuliogopa sisi kuigomea serikali, kwamba hatuwezi kuigomea serikali, mradi urudi na serikali itatuadhibu tu sisi, tumeshindwa. Hilo moja. Na la pili, hii mali ya minazi kwa wilaya hii ya Mafia, sisi mimi naona ndio tegemeo la wilaya ya Mafia nzima ni minazi, wanaitegemea minazi. Wao kama wanaiona hii si mali, waangaliacha mwezi mmoja tu, wasidai kodi ya wasidai nazi kukata ushuru, wangekwenda benki wana nini? Sasa minazi, wenye minazi, minazi yao si mali, nazi wanakata ushuru. Imekuwa makali ya mundu, manake makali ya mundu yako upande mmoja. Kwa hiyo namna hivi zikero sisi tunaumia, mali zetu zinapotea na hatulipi chochote, hatujulikani chochote, mibaazi, michungwa inalipwa. Kwa hiyo asante sana ndugu mtangazaji, sina zaidi.
Naitwa Ali Abdalla Swaliu, ni mkazi wa kitongoji hiki cha Bungara, kijiji cha Marimbani. Kero yetu kubwa ni kwamba ukataji wa miti ya minazi, mimea yetu ya mazao yetu yaliyokuwemo humu katika utengenezaji wa barabara ambao unafanywa na TARURA. Kuna miti ya minazi, mipera, mikorosho tumekatiwa, lakini hapakuwa na fidia ya aina yoyote ambayo imetolewa kwa kazi ambayo inafanyika. Na ukizingatia kwamba hata kwenye katiba ya Tanzania inaeleza wazi kwamba mtu yoyote atakayeondolewa mmea wake au mazao yake kwa jambo lolote ambalo serikali inataka kufanya, basi anastahiki kulipwa fidia, na fidia stahiki. Sio fidia tu, fidia wenyewe maana yake ni fidia stahiki. Hii tunafahamu, na maeneo mengi tunasikia kwenye vyombo vya habari kwamba watu wanalipwa wakati miradi inapopitishwa katika maeneo yale, lakini cha ajabu katika wilaya yetu ya Mafia bado wananchi wa Mafia tunadhulumiwa mali zetu kwa kuondolewa na bila kupatiwa fidia. Sisi hatujagoma kutengenezwa barabara, kuletwa maendeleo wala chochote, isipokuwa ombi letu ni fidia. Wakati mradi unapita, ni wajibu katika mazao yetu tupate fidia, kwa sababu ndio stahiki yetu. Kwa hiyo tunaomba sana serikali iliangalie hili, kwa sababu linaleta maumivu. Zao la mnazi, zao la mkorosho, sisi ndio tegemeo letu. Tunaishi kutokana na zao hilo la mnazi na mkorosho.
Sasa leo unapoondolewa minazi yako zaidi ya 15, 20 katika eneo mtu mmoja, maana yake tayari umepoteza mapato mengi.
Tumezungumza na Maneno Makorongo, meneja wa wakala wa barabara mjini na vijijini wilaya ya Mafia TARURA, amethibitisha kukatwa kwa minazi hiyo pamoja na kutoa ufafanuzi zaidi juu ya ukataji wa minazi hiyo.
Cha kwanza labda nieleze utendaji kazi wetu wa TARURA. TARURA, cha kwanza kabisa, TARURA haina barabara. Barabara zote ni za halmashauri. Kwa tafasiri rahisi, barabara ni za wananchi. TARURA imekasimiwa tu madaraka ya kuzisimamia, kuzilinda, kuzitengeneza na kuziendeleza. Na sisi katika kutimiza majukumu yetu tuna barabara za aina tatu. Kwanza tuna barabara zinaitwa collector. Hizi ni barabara ambazo zinaunganisha aidha tarafa na tarafa au makao makuu ya kata na makao makuu ya tarafa au makao makuu ya kata na makao makuu ya kata. Na kwa mujibu wa sheria ya barabara namba 17 ya mwaka 2007, upana wa barabara hizi ambazo zinaitwa collector au Kiswahili kidadabua vizuri, nafikiri sasa kasema kwamba barabara mkusanyo, yani hizi kidogo ndani ya wilaya zinakuwa ni barabara ambazo ni ndefu kidogo. Barabara hii inatakiwa kuwa na upana wa mita 40, kwa maana kutoka katikati ya barabara kwenda kila upande ni mita 20. Lakini barabara ya pili tunayosimamia zinaitwa feeder au Kiswahili kizuri ni barabara mlisho. Hizi barabara mlisho ni zile barabara ambazo zinaunganisha sasa, yani hizi barabara ambazo zinaunganisha kata na kata. Sasa hizi ambazo zinakuja zinatoa watu huko kuzileta kwenye hizi barabara. Yani mlisho manake zinatoka huko kwenye senta zingine zinaleta kwenye barabara ambayo ni collector, ambayo hii ni inaunganisha either kata na kata au tarafa na tarafa. Kwa mujibu wa sheria hii barabara ina mita 30, kwa maana mita 15 kutoka katikati ya barabara kwa kwenda kila upande. Lakini barabara ya tatu tunasema ni barabara za mitaa au barabara za jamii, tunasema community roads. Hizi kwa mujibu wa sheria zinapaswa kuwa na mita 12, mita 25, kwa maana mita 12 na nusu, mita 12 na nusu. Hizo ni kwa mujibu wa sheria ambayo inatuongoza katika kutekeleza majukumu yetu sisi kama TARURA. Sasa nikija barabara kama ile ya Marimbani, barabara ile inaunganisha kata ya Marimbani au kata ya Kiegeani na kata ya Ndagoni na mpaka inaunganisha na kata ya Kilindoni. Kwa hiyo kuna kama ile barabara inapita ndani ya almost kata tatu. Kwa maana ukienda kwa mujibu wa sheria ile barabara inapaswa kuwa na mita 40, kwa maana kutoka katikati ya barabara kwenda kila upande zinatakiwa kwenda mita hizo 20, na kwa hiyo ukijumlisha upate mita 40. Sasa ni wazi kwa sababu hizi barabara ziko vijijini, wakati wa wananchi wanapokuwa wanalima mashamba au mazao yao mbalimbali kama mikorosho, minazi, wengi wao huwa hawazingatii hizi taratibu. Kwa hiyo pale tunapohitaji kuboresha hiyo barabara ndipo hizi kasoro zinajitokeza. Lakini kabla hata ya kuanza kutengeneza barabara tumekuwa tukitoa elimu Tuwasisitiza wananchi kwamba ni vizuri mazao yao ambayo kando ya barabara aidha wasiyaendeleze au wayatoe tu kwa utaratibu ambao unakubalika. Hasa barabara ya Marimbani Kipandeni pale katikati ina daraja ambalo limevunjika muda mrefu, kwa hiyo ile barabara ni kama ilishajifunga haipitiki. Sasa serikali katika kupambana kuleta mawasiliano kwa maana ya kuboresha shughuli za usafiri na usafirishaji, pale uliletwa mradi wa World Bank, mradi unaohusiana na kuondoa vikwazo ndani ya jamii. Na kwa sababu nimesema ile barabara ilikuwa imekatika, maana yake kile kilikuwa ni kikwazo, ndio maana barabara ilikuwa imeshajifunga. Kwa hiyo baada ya kupata fedha, sisi kwa kuzingatia mahitaji ya barabara tuliweza kwenda kufanya vikao na wananchi wa Marimbani, kwa sababu tayari tulishaona baadhi ya mazao yako kando ya barabara kabisa, kiasi kwamba hatuwezi kutengeneza ile barabara yale mazao yakiwa pembezoni. Na tuliwaomba, tukazungumza nao na ilikuwa ni tarehe 23 mwezi wa 5, waliridhia, kwa sababu haikuwa mara ya kwanza, tumekuwa tukizunguka maeneo mbalimbali na tukitoa hii elimu. Kwa hiyo kuna maeneo ambayo unakuta labda barabara ipo, watu walishakuwa na mazao yao, yanakuwa hayajaondolewa kwa muda huu kwa sababu hatuna fedha. Lakini tunapopata fedha tunakwenda kuwakumbusha wananchi juu ya elimu ambayo tumekwisha itoa. Kwa hiyo tarehe 23 mwezi wa 5 tulikaa na wananchi wa Marimbani na muhtasari tunao, na kweli wananchi wale wakaridhia kwamba baadhi ya minazi iondolewe ili kupisha hayo matengenezo. Na kimsingi tu busara zimetuongoza, sio kwamba tumetoa mazao yote ndani ya zile mita 40, kwa sababu sio kwamba barabara inajengwa kote ndani ya mita 40. Sisi barabara pale tutaondoka na kipande tu angalau cha mita 9 mpaka mita 10. Kwa hiyo vipande vinavyobaki vile ambavyo vijatengenezwa ndivyo tunaviita hifadhi.